Lakini kesi hii ingawa ilisikilizwa kwa upande mmoja, lakini yule mdai alipewa ushindi na mahakama na akatakiwa kulipwa milioni 10 ambayo shirika ililipa mwezi wa 9 mwaka 2006, mwezi mmoja baada ya ile hukumu. Ikaiweka katika akaunti ya mahakama na kupokea risiti ya serikali. Lakini mwezi uliofuata Oktoba 2006 nyumba hii ikapigwa mnada na ikanunua kampuni inaitwa Ham Import and Export ambayo inamilikiwa na ndugu Hans Aingaya Macha.
Unaweza kanipigia simu baadaye.
Mwezi wa 11 mwaka huo 2006 shirika likapeleka zuio ili kuzuia kubadilisha hati ya kutoka kwenye umiliki wa shirika kwenda kwenye umiliki wa mnunuzi ambaye hakufanyika kihalali. Mahakama ikatoa zuio la nyumba hii isibadilishwe hati mwezi wa 12 mwaka 2006, lakini mwezi wa 4 mwaka 2007
2007.
wakati zuio bado lipo, ikabadilishwa ikaenda kwenye mikono ya mnunuzi ambayo ni Ham Import and Export. Sasa kipindi cha katikati hapa kati ya 2007 mpaka 2010 shirika lilikuwa katika harakati za ubinafsishaji na wafanyakazi wengi walibadilishwa. Kwa hiyo baada ya hapo hakukuwa na ufuatiliaji wowote mpaka Mheshimiwa Rais aliponiteua, nikawa napitia sasa nyaraka mbalimbali za shirika. Nyumba hii ikanipa mashaka, nikaamua nifuatilie kwa undani zaidi kujua uhalali wake, kama kweli iliuzwa kwa njia ambazo ni sahihi, lakini nyaraka zake ilikuwa ni ngumu sana kuzipata, lakini tukajitahidi kwa kusaidiwa na Wizara ya Ardhi ambayo namshukuru sana Mheshimiwa Waziri na ofisi yake. Baada ya kupata undani tukapata nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Waziri na wataalamu wake, msajili wa ardhi na kamishna wa ardhi wa mkoa wa Dar es Salaam, ambao wametusaidia na tumefika mahali hapa ili kumuonyesha Mheshimiwa Waziri eneo halisi, na ameliona na ametoa maelekezo. Namshukuru sana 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 Mheshimiwa Waziri kwa hatua za haraka ambazo amechukua, na hii inaonyesha namna ambavyo serikali ya sasa inafanya, ya awamu ya tano inafanya kazi, na namshukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Labda niulize swali moja tu. Mazingira ya umezungumza kwamba imeuzwa kwenye mazingira ya ujanja ujanja, labda ni ujanja gani? Wamefanya nini?
Sasa hii ngoja nikwambie kwamba nilichomleta leo naibu kamishna wa jeshi la polisi kumkabidhi kazi hii ya uchunguzi ni kwa nini nyumba hii, kwanza ni kweli iliuzwa kwa deni la milioni 10, lakini National Insurance walilipa hiyo milioni 10 kupitia mahakama. Kwa hiyo kwa kulipa maana yake hakukuwa na sababu ya kuuza. Lakini hata hivyo baadaye mahakama ikapeleka taarifa kwa msajili kwamba jina la kampuni hii, yani jina la nyumba hii lisibadilike kwenda kwa huyo mnunuzi, lakini bado ikabadilishwa jina. Lakini tatu, nyumba hii inapouzwa ilikuwa na thamani kwenye vitabu, maana ilikuwa mali ya serikali zaidi ya bilioni 1. Kwa nini imeuzwa milioni 130 wakati thamani ya kwenye kitabu ni zaidi ya bilioni 1? Hata kama ingekuwa na amri ya mahakama, kwa nini imeuzwa milioni 130? Na kwa nini ofisi yangu imehusika katika kubadilisha mali ambayo hata hakimu wa mahakama ya Kisutu alisema, aliweka zuio kwamba isibadilishwe? Sasa hapo ndipo namtaka, nimewaleta hawa kamishna msaidizi wa jeshi la polisi waanze uchunguzi ili wagundue ndani ya ofisi yangu kuna nani hao walioshirikiana na huyu bwana Hans Macha. Nyinyi mnakumbuka historia nyingine ya pale Kigogo kwenye ile ghorofa 5. Kwa nini imebadilishwa kwenda kwake wakati kuna zuio la mahakama? Hawa watu wangu walipewa nini? Hiyo miwani ambao ilikuwa ya thamani kiasi gani mpaka wakakiuka amri ya mahakama? Kwa hiyo tunataka hii nyumba lazima irudi serikalini, irudi chini ya shirika. Huyu ndio mkurugenzi mkuu, lakini watu wote hao waliohusika na njama zote hizi lazima wachukuliwe hatua kuanzia ofisini kwangu. Kwa leo nimekuja kufanya kazi moja, kwanza kuwakabidhi rasmi uchunguzi watu wa jeshi la polisi Mambo fulani fulani ambayo yanafanyika ofisini kwangu. Nimekuwa nachukua hatua kama hizi, yamefanyika mengi, nimeondoa wasajili wengi, lakini nimeona sasa haitoshi, lazima wachukuliwe na hatua za kisheria, waanze kushtakiwa na kufungwa, kwa sababu mambo haya yamekuwa mengi, yanaumiza watu. Kwa hiyo najua kuna watu hapa waliobadilisha hapa, wamehusika kubadilisha hata hati zile za mwanzo za Macha. Mtu wangu aliyebadilisha hapa ni yule yule aliyebadilisha kule. Sasa nataka kuona connection. Kwa nini inapotokea issue ya Macha ni yeye tu anahusika na usajili na kubadilisha na nyaraka? Kwa hiyo nataka jeshi la polisi lichunguze, lifuatilie. Lengo langu nyumba hii irudi, lakini na watu wote waliojihusisha, wale ambao walikuwa nadhani wana pesa, wanatumia pesa zao kudanganya watumishi wa ofisi, kubadilisha na kuiba mali za tumegundua leo mali za serikali, lakini najua ziko na mali za watu binafsi maskini, lazima wachukuliwe hatua. Lakini na watumishi wa serikali ambao wamehusika lazima wachukuliwe hatua. Kwa hiyo nimewakabidhi nyumba mbili za mfano, lakini nitawapa orodha nyingine kupitia msajili wangu ili waendelee na uchunguzi. Hizi leo nimechukua tu kama sample, lakini nitawapa nyumba nyingine, lakini nitawapa na kazi nyingine ya kufuatilia mashirika madogo madogo yanayotumika na matapeli hapa mjini kupangisha nyumba za National Housing na kuziuza. Kuna watu hapa wanatoza watu milioni 20 20 ili kupangisha nyumba za National Housing. Sasa nataka kujua ni akina nani hao, wanakula na nani, na kwa nini mtu binafsi apangishe nyumba ya National Housing na afanikiwe mpaka kubadilisha na jina kule, wenye National Housing wasijue. Na kwa nini maskini wa nchi hii wanatozwa kilemba milioni 20 kwa nyumba zao wenyewe? Je, hawa ambao wako kwenye foleni, kama nyumba zitaachwa zipangishwe na vishirika vidogo vidogo, hawa waliopo wengine watapata nyumba namna gani? Kwa hiyo kuna kazi za kutosha, lakini mwisho kabisa nimewakabidhi kwa msajili wa hati wa kwangu wa Dar es Salaam na kamishna ili waanze kufanya uhakiki wa nyaraka na hati mbalimbali za watu fulani fulani ambao sasa wameshaanza kutiliwa mashaka kwamba umiliki wao wa huko nyuma haukuwa halali. Sasa hao najua kuna watu wanakula nao ofisini kwenu, nataka wakamatwe watu ofisini, ofisi za National Housing kwenye branch zote mpaka wizara pale kwenu makao makuu. Wakamatwe watu wote ambao walikuwa hawana macho, hawaoni, lakini wameshiriki. Wale wote waliobadilisha nyumba hizi zilizouzwa kwa watu lakini baadaye zikabadilishwa, lazima wakamatwe wote.
Sawa mheshimiwa.
Haya.
Asante.
Haya.